AM Online TV.
For this reason that I'm glad to learn of the work.
Mama wajawazito wamekuwa wanapata shida sana wakati wa kujifungua.
As we look to the future, I envision Zanzibar where every child grows up healthy and strong, where mothers are empowered to nourish themselves and their families, and where malnutrition
Tumefanikiwa kupunguza vifo vinavyosababishwa na uzazi kwa kina mama na watoto chini ya miaka 5, kwani hivi sasa ni vifo 12 vinatokea kwenye watoto 1000 wanaozaliwa na wakina mama 75 wanapoteza maisha kwenye wajawazito 100,000.
becomes history. To achieve this vision, collective effort from governments, early detection and treatment.
Mkutano huu ni mkutano maalum leo wa kuweza kutoa ripoti ya miaka 5 ambao kwamba umefanyika programu hii ya kuchanganya masuala ya HIV, TB na malaria kwa wajawazito kabla kujifungua na baada ya kujifungua. Kama mnavyojua kwamba huko nyuma tunakotoka, kwa mfano, ilikuwa wajawazito wengi sana wanakufa na wanaathirika watoto vile vile kwa malaria. Sasa hivi Zanzibar alhamdulillah malaria iko chini ya 0%, chini ya 1%. Kwa hivyo tatizo kwamba kuna mzazi ambaye anapata shida kwa sababu ya malaria halipo tena. Lakini mradi huu umekuja kututhibitishia, ripoti leo mtaisikia, kwamba matatizo ya TB kwa wajawazito, matatizo ya malaria kwa wajawazito na matatizo ya ukimwi kwa wajawazito ni suala ambalo kwamba linataka lishughulikiwe kuweza kufikia malengo by 2030 ya kuwa na vifo vya watoto si zaidi ya 12 kwa 1000 na vya mama si zaidi ya 75 kwa 100,000.
Tumeona bado changamoto zipo, na changamoto kubwa tunaoiface sasa hivi ni kina mama kuwa na damu kidogo wakati wa ujauzito, na hii inatokana na kwamba tumeona mama wengi hawahudhurii kliniki mapema, yaani ile miezi 3 au 4 ya mwanzo wanaikwepa, wao wanakwenda kuanzia mwezi wa 5, wa 6 na kuendelea. Wakati unakuta changamoto nyingi za mimba zinakuwa diagnose mapema pale mama anapokwenda akiwa katika first trimester. Na nafikiri hilo tutalifanyia kazi, tutawasilisha research zetu kwa Wizara ya Afya ambao ni partner wetu, na tuone jinsi gani tunaweza tukatatua changamoto hiyo.
AM Online TV.